Ndo TOLO PRO ambaye ameshuti wimbo wa Follow Bugatti. Sasa blaze, kwa nini uliamua kesheni ije kwa huu upande huko?
Nahisi ni uhalisia wa nyimbo.
Uhalisia wa nyimbo?
Ya uhalisia wa nyimbo ndio umenifanya nije huku.
Kwa mchezo ndo michezo polini ama?
Michezo polini alifanya hivi ya polini polini kidogo hivi yani.
Hapo pia kuna kitu ambacho sijakielewa ulivyo kidirect kuhusu ndoo na walivyovaa. Kiasi naona kama viendani wai hapo.
No, hivi vinaendana. Ukiangalia ndoo na walivyovaa ni kwamba ni wanawake kijijini tu, maisha ya town hawayajui nini, hao ni watu wa polini. Kwa hiyo kuvaa kubeba kitu ndoo kichwani kitu ambacho wanakifahamu. Kuna mtungi, unaweza kuweka ndoo fresh tu inaweza kaenda.
Sasa kwa nini hawaja nani, kwa nini hawajachukua mtungi? Kwa sababu mimi naona walivyovaa wanafanania vya asili, eh? Hata cheneti, hereni ambazo wamevaa, hivyo vikomo, yaani wanafanana vya asili tu, afu ndoo za kizungu hizo bro.
Hapana, ndoo hizo zenyewe zinakuwa za asili siku zote, kwa sababu mzungu mwenyewe kwenye asili, uhalisia ya. Hapa labda pangekuwa na simu nini ndo ningesema kidogo ni mabugu, lakini hapa hamna simu wala nini, vyote ni vya asili hapa.
Set. Kuhusu nyimbo ambayo shoot wewe, unaona itatembeaje kwanza?
Mimi naviona ni nyimbo kubwa.
Ni nyimbo kubwa.
Nyimbo kubwa sana.
Una uhakika kuna kazi ambayo itaitoa kwenye top 10?
Sasa hivi hamna.
Lakini mimi wasiwasi kwa sababu unakuta sasa hivi unashoot na Follow, mara Nyago anakuja, mara nani anakuja.
Mbona mjashuti sasa? Ya wanakuja, lakini mimi naamini kwamba ninachokifanyaga mimi kinashushoga na cha kwangu mimi mwenyewe tu binafsi.
Sasa na kitu kingine blaza, kwa nini hujaamua tu kukaa wewe unafanya kazi za Follow tu kuliko kufanya kazi za msanii yeyote yule?
Mimi ni director na director wangu hujaniruhusu kwamba kukaa na msanii mmoja, kwa sababu kila mmoja anatamani kufanya kitu kizuri.
Kila mmoja anatamani kufanya kitu kizuri.
Ya kwa mimi niko hapa kwa niaba ya wote yani.
Kwa huko kwa sababu ya wote, lakini pia bifu zao, kazi zako unazozifanya na nani?
Naam. Twende pale, twende pale, twende pale. Naam.
Kazi
Pale. Twende mwenyewe tu, twende pale. Naam basi.
zako unazozifanya zinapelekea bifu yao.
Hapana, ndio zibaki hapo hapo. Nyie mje hivyo hivyo. Hapana, mimi sidhani kama ni kweli tunachokifanya kwamba wanakuwa njoo na hivi vitu.
Au wanaanza kumlaumu Follow, inakuwaje hapo?
Kiukweli mimi hivyo vitu sivijui, lakini mimi najijua kwamba fanya sio na ubora. Lakini mimi siwezi kuweka kala kulingana na nyimbo inavyosema. Nyimbo yako kiruhusu iweke kala, inawekwa. Nyimbo yako ikisema kwamba isiwe na kala zenye ku clear sana hivyo tegemea.
Vipi unasema kitu gani kwa madirector wengine ambao wanafanya kazi ambazo hawazielewi kama hizi ambazo unazifanya wewe? Yaani unakuta wanakurupuka tu.
Yaani kiukweli naweza kusema kwamba wajaribu kuangalia wengine wanafanya nini. Kuna msemo anasema kwamba anaye copy sio mjinga, bali anaangalia na kesho aje kufanya kitu kizuri. Sasa unapokuwa unataka kubuni vya kwako ambavyo havieleweki, utakuwa hivyo. Lakini unapokuwa unaangalia watu wazima wanafanya nini, hata mimi pia nakuwa nafuatiliaga vitu walionitangulia nini. Kwa hiyo nafanya kitu ambacho kinakuwa ni kizuri kwa sababu naangalia wenzangu wanafanya kitu gani. Yeah.
Hata hivyo wanasikia na wanafunzi. Vipi? Una uhakika watafanya kama wao wanavyofanya ama watafanya zaidi yako?
Kiukweli wanafunzi, unajua unaweza hata shuleni tulisoma sana, wengine walikosa, wengine tulifaulu. Kwa hiyo unajua shuleni kule sio kila mtu ambaye anaweza kaja kusoma akakuwa kama vile ilivyotakiwa. Wengine wanakuwa ni wapumbavu, wengine wanafikiria kukaa nje ndo kupata. Unaona? Kwa hiyo kila mmoja na juhudi yake, yule atakayepata. Lakini najua masomo yangu ni miezi 6 basi. Yeah.
Director ambaye mlikuwa mnashindishana naye, kwa mimi nilivyokuwa naona alikuwa ni spy, lakini kwa sasa hivi naona yupo kimya. Vipi? Ama ndo umemzidi ama sielewi.
Nikisema namzidi nitakuwa nakosea, kwa sababu sisi tunafanya kazi na kila mmoja anafanya kazi kwa nafasi yake na kila mmoja anajua nini anachokifanya. Unaona? Kwa hiyo kikubwa tu naweza kusema kwamba ni kuangalia nini anachokifanya au mimi nafanya nini, naye ajaribu kufanya kama mimi ninavyofanya tu basi. Kila kitu kinawezekana, hakuna kikubwa. Sio tu kama mimi nimeenda sehemu ndio sababu, hamna. Sio kama kusema kwamba eti labda mimi tu ndo navijua kuliko wote, hamna. Kila mtu yuko vizuri. Kwa hiyo ni juhudi zake inaweza akazomfanya yawe kama mimi, lakini kama anapambana basi ni Mungu tu asaidie. Sisi sote sanaa ya kwetu. Siwezi mchukia mtu kwa sababu anafanya vizuri, no, haiwezekani. Kila mmoja afanye kulingana na uwezo wake.
Kuna kitu nyinyi watu wakubwa kwenye hizi kazi zenu ambazo nani, kwenye hizi kazi zenu ambazo mnazifanya ni nyinyi huwa mnashindwa Kuwasapoti wale madogo ambao wanakuja kwa sababu labda hawana pesa. Vipi hapo?
Madogo wanaokuja kivipi kimziki au
Sijasema kimziki, nimesema kikazi yako, yani kazi yako unayoifanya wewe ya production.
sasa mtu kama anakuja hata na wewe blaza. Mtu kama anakuja ndio anaanza kujifunza. Wewe tena wewe unamtafuta kama njoo huku. Sio unamwacha yeye kama ana shida ya kukutafuta, nataka kujua kama wewe akutafute, aje kwa mwanafunzi wako atajua.
Kwa mfano mimi,
Sasa kuna kingine kitu ambacho kinaangushaga watu kwamba wanapendaga wapate wenyewe wasitoe. Mimi hapa mpaka nikofikia nikikwambia pesa nilizozipoteza hapa, huwezi kuamini. Kwenye kujifunza tu hapo. Sijaanza kununua vitu hapa hapa tu kwenye kujifunza. Sawa. Sasa unakuta mtu yeye hataki kutoa hata shilingi 100, anataka yeye ajue jue tu, nende kwa dola nipate vitu bure. Ah, hivi vitu mimi sifanyaki.
kwa wewe mwanafunzi unamchukulia kwa shilingi ngapi labda? Ama ni connection?
Yeye aje ofisini tu tunaongelea kule kule, kile tunasikia kibezi zinaeleweka.
Zinaeleweka. Na mimi sielewi.
Hapa sasa kitaka kujua ni masuala ya kuzima kamera, akwambie nje ya kamera. Ya.
Kwa tunaongea inbox mimi na wewe, sio?
Ni kweli, lakini kishada ni kirefu, sio kwamba watu wanatamani kufanya na ndio maana wanashindwa, lakini mimi naamini tu hakuna kinachoshindikana.
Basi washauri madirekta wadogo wadogo ambao kwa baadaye wanatamani kuwa kama wewe.
Wajitume tu, wajitume na wasikate tamaa na wasijione kwamba wenyewe wamefeli kwa sababu bado wako chini, lakini wanasemaga ubuyu ulianza kama mchicha, lakini mwisho siku kija kuwa kitu kikubwa sana. Kwa hiyo naweza kusema kwamba wasikate tamaa. Ona kama mimi hapa niko busy sasa, wewe unatamani mtu akija kuletea hela umfanyie vitu vyake, wewe unaenda unakula au unakuwa busy na mambo mengine. Kwa hiyo wekeza kwa kile kitu ulichopewa. Sawa.
Basi neno moja kwa EMTV Online.
Ni kwamba EMTV sisi tupo, na kama kuna mtazamaji ambaye haja subscribe ajaribu kutusupport, kusubscribe na nini. Nafikiri kila kitu kinawezekana kama tutakuwa na nguvu ya pamoja, lakini kama mkituachilia sisi kama sisi hatuwezi kuendelea. Tusapotiane, watusapoti hivyo yani.
Ebane, huyu ni TOLO anasema kuwa madirekta wadogo wadogo ambao wanakuja wajitume, kwa sababu hata wao kufika hapo waliko walijituma. Kwa hata nyinyi mkijituma, huenda mafanikio yenu yakawa makubwa kuliko wao. Ni maneno ya TOLO, nimenukuu tu jamani. Ebane, uko nami mitamboni 1847 925. Ebane, hii ni EMTV Online. Comment, like na usubscribe channel yetu. Bye.